Wachache sana wanaweza kuzungumza masuala kama hayo kwenye dunia sasa hivi. Si kama limefanyika kwa Ajibu tu, lishafanyika sehemu nyingi duniani. Ni jambo tu la psychological ambalo mtu yoyote anaweza kufanya. Tulishaona timu nyingi zinafanya matukio mbalimbali. Saikolojia tu, kuwajenga watu, kuwaweka sawa sawa. Mimi nakumbuka kuna timu ishawahi kuingia ikaingia katikati ya uwanja ikapita ikanyoosha mstari. Kwa hiyo huwezi kuweka maneno mengine, ni vitu vya kisaikolojia vinafanyika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunaelewa au kwa watu wote ambao wanaelewa, sio jambo kubwa sana la kufanya mtu utoke huko na ma TV na manini uje haisaidii. Nadhani ni vitu ambavyo tuachie wale ambao wana imani zao huko, na sisi ambao tunaelewa nini tunafanya kwenye football tubakie na njia yetu, kwa sababu kila mtu ana njia yake ya kuamini. Kwa hiyo ukienda nyumbani kwako, pengine uingii kwako, lazima ugeuke nyuma. Ndio hivyo sasa kubadilisha vitu. Ndio. Swali lingine jamani, taarifa ya mapema kwamba baadhi ya wachezaji wetu ambao wapo national team, Federation iliandika barua kwamba wachezaji watakwenda kujiunga na kambi ya timu ya taifa, na siku moja kabla ya mchezo wetu na Mbao watarudi kwenye club, na baada ya mchezo wa Mbao watakwenda tena kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo mwalimu hili hana shaka nalo, alikubaliana nalo na aliwaruhusu wachezaji kwenda kwenye timu ya taifa. Baadaye watarejea kuitumikia timu na kurudi tena kwa ajili ya kutimiza majukumu kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo no problem kwenye eneo hilo, ni jambo ambalo limewekwa sawa na pande zote mbili. Wachezaji unajua ni lazima waitumikie timu ya taifa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile utaratibu umewekwa, hakuna ubaya kwetu sisi, hakuna tabu.
Tunafahamu kutumia jezi kwa shabiki ni haki yake, na sasa hivi na Yanga wanatumia jezi mpya, lakini wanasema kwamba sio official. Sasa shabiki akitaka kununua jezi ili au anatumia kwa upande wake, ni itatumika hizo hizo au kuna nyingine zitakuja?
Ndio maana tumewatangazia mashabiki wetu kwamba official jezi ya club bado haijatoka. Kwa hiyo club iko kwenye utaratibu sasa hivi wa kutangaza tenda kwa ajili ya kupata mtu au kampuni sahihi ya kufanya naye kazi kwenye eneo hilo, hasa baada ya changamoto ya kimikataba na kampuni ya Mako. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wanapaswa kutulia, kusubiri mpaka pale klabu itakapokuwa imetangaza rasmi kwamba hii ni jezi ambayo sisi tutaitumia. Na kwa nini nasema hivyo? Unapokwenda kufanya biashara ya jezi, kwanza lazima uwe na